Nyinyi wachungaji mlidanganya Kenyans, mliwadanganya wa Kenya. Na ninasema hivi kwa sababu hii kitu imesababisha hata kanisa limedharauliwa. Wachungaji mlikuja mkawaambia watu Rais Ruto ni mzuri, si ndio? Na alitoa sadaka kwenu,
Ni mhubiri kutoka kanisa la Neno Evangelism, namzungumzia Pastor Ezekiel Odero ambaye ametoa utabiri kwamba aliambia wananchi na makasisi kwamba Ruto hakuwa mzuri kutokana na uongozi wake, lakini wakakaidi agizo lake. Lakini sasa hivi mambo yamegeuka na wamemuona karakta yake jinsi alivyo.
mzuri, si ndio? Na alitoa sadaka kwenu. Baba itika, kwenu ni wapi?
Busia.
Busia.
Yes.
Na mliambia na alitoa sadaka makanisani kwenu na mkamuanoint na mkasema ni mtumishi wa Mungu, asema Bwana. Safari hii Kenya inakuwa Kenya nzuri kuliko siku zote. Na mimi nikaamuka nikawaambia, hey, mtumishi wa Mungu, hawa watu wanaoimba wimbo wako watakugeuka, kuna nia yao. Na wakati huo wachungaji wakanibrand mimi sifai kabisa. Huyo mtu hata kwanza hatujui Mungu wake ni nani.
Odero alimtaja Ruto kama kiongozi mnafiki asiyejali maslahi ya Wakenya na kusema kwamba hadi watoto wamemkataa.
Si uliona hata wanafunzi wamefundishwa kuimba sijui Ruto must go, si ndio? Ati kwa sababu wameambiwa wasiact kipindi fulani. Ndugu yangu, uko na miaka mingapi?
40.
Wakati tulikuwa shule, si tulikuwa tunafundishwa utamaduni na patriotism, how to be patriotic to your country. Tulifundishwa jinsi ya kuimba Moi must go?
Hapana.
Hii ni acting gani hii watoto wetu wanafundishwa? Niambie.
Odero aliendelea kwa kuonya wachungaji dhidi ya kupokea pesa ambazo Rais William Samoei Ruto amekuwa akitoa makanisani kama sadaka, huku akiwaambia Wakenya waweze kujitahadharisha kabla ya hatari wamchague kiongozi mwingine ifikapo mwaka 2027, ukisema kwamba Ruto ni kigeugeu kama kinyonga.
Kamgeuka. Saa hii wameanza kuambia wengine, sasa nyinyi ndio wazuri, njooni. Hata na nyinyi ninawaambia, kinyonga hakina rangi, kitawageuka tu. Nendeni kwa mtumishi wa Mungu anayesema hii leo na ataisema kesho na ataisema kesho kutwa. Wengine wako na njaa, mkimpa pesa atatabiri, ukipeana kwa mwingine atasema ni pesa mbaya. Ukipokea simu yake atasema we ni mzuri, usipopokea.
Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza tuma maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na tuhuma hizi na madai ya Ezekiel Odero kutoka kanisa la New